Umetoa kwa ajili ya kazi yako, basi ukambariki sawa sawa na wingi wa neema yako. Wako ambao Bwana biashara zao hazijainuka, naomba uziinue, naomba uinue mitaji Bwana. Wako ambao wana kazi lakini hawajainuliwa, Bwana uwafanye vichwa katika maofisi, wanaofanya biashara mbalimbali, usimame pamoja nao Mungu, ukawabariki, wape afya na nguvu za kufanya kazi, wafanikishe katika mipango walio na Mungu wetu, waweze kuendelea kukutumikia wewe. Tunatamka baraka hizi zitakuwa dhahiri kwao tangu sasa kwa tendo hili walilofanya. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen. Mungu awabariki na tumtolee Bwana. Kama tulivyotangazia na mzee, sadaka yetu itakuwa ni sadaka ya Jumapili na sadaka ya Injili. Sadaka ya Jumapili na sadaka ya Injili.
Kwaya mtaimba wimbo moja. Baada ya kumaliza kutoa hizo sadaka mbili, mashemasi watatubadilishia ili tuweze kutoa na sadaka ya maendeleo wakati wanaendelea kuimba. Mungu awabariki, karibuni.
Wanaimba tukiwa hapo kwanza.
Nabii Ezekieli aliona bonde lililojaa mifupa. Mungu akamuambia Ezekieli, tabiria bonde lililojaa mifupa likawe jeshi kubwa. Bonde lililojaa mifupa, Ezekieli aliona bonde lililojaa mifupa. Ezekieli aliona, Nabii Ezekieli aliona bonde lililojaa mifupa. Mungu akamuambia Ezekieli, tabiria bonde lililojaa mifupa likawe jeshi kubwa. Bonde lililojaa mifupa, Ezekieli aliona bonde lililojaa mifupa. Ezekieli aliona. Ezekieli akatabiri katika bonde lililojaa mifupa, katika bonde lililojaa mifupa. Ezekieli akatabiri, sikia neno la unabii wake, mkawe hai tena, Katika bonde lililojaa mifupa, katika bonde lililojaa mifupa, Ezekieli akatabiri, sikia neno la unabii wake, mkawe hai tena, sikia neno la unabii wake, nanyi mtaishi.
Matumaini yako mwanadamu yamekuwa mifupa, umekata tamaa, huna tumaini tena, nyama za kulia, futa machozi yako, umtazame Yesu, yeye aliyeshinda. Matumaini yako mwanadamu yamekuwa mifupa, umekata tamaa, huna tumaini tena, nyama za kulia, futa machozi yako, umtazame Yesu, yeye aliyeshinda.
Wewe ng'ang'ania, ng'ang'ana,
Wewe ng'ang'ana,
wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua.
ng'ang'ana kwake Bwana, ndugu ng'ang'ana,
Wewe ng'ang'ania,
baba ng'ang'ana, mama ng'ang'ana,
ng'ang'ana, wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua.
ndugu ng'ang'ana,
Wewe ng'ang'ania, ng'ang'ana,
wewe ng'ang'ana.
wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua.
Wewe ng'ang'ana, oh ng'ang'ana kwa Bwana, oh wewe ng'ang'ana, oh Yesu, usirudishwe nyuma, oh ng'ang'ana kwa Bwana, oh wewe ng'ang'ana, oh Yesu, oh kanisa ng'ang'ana,
Wewe ng'ang'ania, ng'ang'ana, wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua. Wewe ng'ang'ania, ng'ang'ana, wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua. Wewe ng'ang'ania,
oh ng'ang'ana kwa Bwana, oh wewe ng'ang'ana,
ng'ang'ana, wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua.
oh Yesu, usikate tamaa, oh ng'ang'ana kwa Bwana, oh wewe ng'ang'ana,
Wewe ng'ang'ania, ng'ang'ana, wewe ng'ang'ania, Yesu atakuinua.
oh Yesu, wewe ng'ang'ana, wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana kwa Bwana, uko kuna faida nyingi. Wewe ng'ang'ana.
Wale ambao bado hawajatoa sadaka, vipo vikapu hapa karibuni.
Waliochelewa sadaka.
Father, we thank you for these gifts. We thank you because you are the author of life. We thank you for everyone who has given in. Father, bless the works of their hands. Father, we thank you because you are the one who gives the seed. You are the one who is able to give the seed and is given unto you. Father, we bless you. We bless your holy name. I also pray, Father, that may enlarge in their territories. Bless them, O Father, whoever has given in, O God. Give them plenty, Father. Multiply their seeds in the city, O God, where they are, in the villages where they are, the works of their hands, O God. Bless them so that they become a blessing. As you bless them, O God, let them become a blessing. In Jesus' name I've prayed. Amen.
Amen.
Ni wakati wa kusikiliza matangazo kwa wale wapendwa ambao tuko nao ni wageni. Tunakuwa na ibada siku za katikati ya wiki, siku ya Jumatano na Ijumaa, na ibada huwa inaanza saa 10:30 jioni. Lakini kwa siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 3:45, na ibada ya pili inaanza saa 2:45 hadi saa 6:30 mchana. Ijumaa ni mkesha wa washirika wote, na huu mkesha wa Ijumaa utaongozwa na WWK wa hapa kanisani. Tangazo la pili ni kuhusiana na changizo la ununuzi wa eneo la hapa kanisani kama tulivyokuwa tumeahidi. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Amina. Kwa wale ambao hamkupata nafasi ya kuahidi na hata huenda unayo pesa keshi, bado nafasi hiyo ipo. Kwa tunawahimiza wale ambao tuko nao ili waweze kupata nafasi ya kumtolea Bwana kupitia utoaji huu ili tuweze kukamilisha ile milioni 110. Kwa unakaribishwa uweze kutoa. Na wale ambao waliahidi tunawahimiza uweze kutoa kupitia benki, na unaweza ukaleta hapa kanisani ili kuhakikisha kazi ya Mungu haichelewi. Amina. Mungu awabariki sana. Tangazo la tatu, ibada ya kusifu, ibada ya sifa maalum itafanyika tarehe 25 mwezi wa pili, ni Jumapili ijayo, ni kuanzia saa 9 alasiri. Na theme ya hiyo ibada itakuwa ni Wonders of Praise. Wonders of Praise. Wote tujiandae kwa ajili ya ibada hiyo ambayo itafanyika mchana kuanzia saa 9 mchana. WWK watakuwa na maombi ya kufunga masaa 12 tarehe 19 mwezi wa pili, na watakuwa nakutana kanisani hapa saa 10:30 jioni. Tangazo la tano, uchaguzi wa kwaya ya VCA baadaye utafanyika kwenye ibada ya pili siku ya leo. Kwa wale wanaohusika kwa ajili ya kwaya ya VCA wasikose waweze kuwepo. Seli namba 7 Bonyokwa kwa kichwa watakutana saa 10 jioni kwa Corneli Uhakula. Watakutana saa 10 jioni kwa Corneli Uhakula. Mungu awabariki sana mchungaji. Karibu kwa matangazo mengine.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Tangazo la kwanza, semina ya viongozi iliyoandaliwa na section ambayo ilifanyika jana. Mahudhurio kwa viongozi wa kanisa letu hayakuwa mazuri sana. Tuna viongozi 96, lakini waliohudhuria semina hiyo walikuwa ni viongozi 30 tu. Na semina hizi zipo katika mpango shughuli wa kanisa letu wa mwaka huu 2024. Na kwa mwaka huu kanisa lilipanga kuwa na semina mbili tu. Kwa hiyo hiyo ya kwanza imeshapita, na ambayo kanisa liliona ni vema tuwapeleke viongozi wetu waweze kupata mafunzo kupitia semina hiyo ambayo imeandaliwa na section. Kwa hiyo katika huo mpango shughuli wa semina mbili za uongozi, tumebakiwa na semina moja ambayo uongozi wa kanisa unaomba sana itakapokuwa imepangwa basi viongozi wote waweze kushiriki mafunzo hayo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya utumishi wao. Jina la Bwana libarikiwe. Semina ya tangazo la pili, tarehe 24 siku ya Jumamosi mwezi huu wa pili, Jumamosi ijayo, kutakuwa na kongamano kubwa la mafunzo ya maombi ya uamsho ambalo limeandaliwa na jimbo. Mafunzo hayo yatafanyika kanisa la TAG Kimara. Washiriki ni wachungaji na washirika wote wa kanisa la TAG kwenye jimbo letu. Kwa hiyo tujipange, watumishi wa Mungu, kanisa letu kama wenyeji ambao tumepokea semina hii, tuweze kufika tuhudhurie mafunzo hayo. Ratiba itakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Walimu watatoka jimboni. Tangazo la tatu, kuna mabadiliko ya uongozi wa idara ya mziki na uimbaji. Mabadiliko haya atakuja kutangaza mchungaji kiongozi. Na pia uchaguzi wa vijana uliofanyika wiki iliyopita Jumapili, waliochaguliwa watafanyiwa maombi maalum ya kuwekwa wakfu Jumapili baada ya ibada ya pili, na majina yao yatatangazwa siku hiyo ya kufanyiwa maombi. Bwana asifiwe sana. Na kuhusu changizo ambalo mzee ametangaza, ahadi mpaka sasa ni shilingi ngapi? Tumepata keshi shilingi ngapi? Bwana asifiwe sana. Ahadi mpaka sasa ni shilingi 88,500,000. Na keshi ambayo tumeshapata ni 33,500,000. Na kwa kuwa malengo yetu ni kumaliza hili changizo mwezi Aprili. Sasa kama tumeshakusanya milioni 33, nina imani kabla mwezi Machi haujaisha kuna uwezekano mkubwa tukawa tumeshapata pesa hiyo yote, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tukaribishe wageni ambao leo ni mara ya kwanza kushiriki ibada hapa kanisani kwetu. Kama upo, naomba usimame utupungie mikono. Karibu. Asante. Jamani, tupo, naomba mgeni endelea kusimama. Tafadhali wageni tuendelee kusimama, tuwapokee wageni wetu kwa makofi na vigeregere. Tuwakilishwe na watu wachache.
kuwashika mkono wa salamu kwa niaba ya kanisa, na baada ya hapo tutawakaribisha ofisi ya wachungaji baada ya matangazo haya. Gazeti la Jibu la Maisha litauzwa pale nje. Mungu awabariki.
Haleluya. Basi tunaweza kufungua nyimbo za uzima tele, wimbo namba 1, Mungu Mtukufu. Wimbo namba 1, Mungu Mtukufu. Mungu Mtukufu.
Mungu mtukufu aliye Bwana akamtoa Yesu mpendwa mwana akawa dhabihu kwa dhambi zote, kufungua njia kwa watu wote.
Akawa kuwa sifuni,
Sifuni, sifuni, nchi msikie.
msifuni,
Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie.
njoni
Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
mpeni, msifuni,
Sifuni, sifuni, nchi msikie.
sifu, sifu, sifuni, sifu, sifu,
Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie.
njoni
Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
mpeni. Ukombozi wetu
Ukombozi wetu, tendo la Mungu ni ukamilifu kwa kila mtu mwenye ukosefu akimwamini atasamehewa na Yesu kweli.
ni ukamilifu, ni mwenye ukosefu atasamehewa. Ukombozi wetu
Ukombozi wetu, tendo la Mungu ni ukamilifu kwa kila mtu mwenye ukosefu akimwamini atasamehewa na Yesu kweli.
ni ukamilifu, mwenye ukosefu atasamehewa. Msifuni, sifu, sifu,
Sifuni, sifuni, nchi msikie.
sifu, sifu, sifu,
Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie.
njoni watu wote,
Njooni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
mpeni, msifuni,
Sifuni, sifuni, nchi msikie.
sifu, sifuni, sifu, sifu,
Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie.
njoni
Njooni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
mpeni. Ametufundisha
Ametufundisha mambo ya mbingu, tukafurahishwa na Mwana Mungu.
tukatu, ametuinua Yesu
Ametuinua tukae naye, atatuongoza hata milele.
hata ametufundisha,
Ametufundisha mambo ya mbingu, tukafurahishwa na Mwana Mungu.
ametuinua Bwana,
Ametuinua tukae naye, atatuongoza hata milele.
atatuongoza. Oh, sifuni, sifu, sifu, imsikie,
Sifuni, sifuni, nchi msikie.
Oh, sifuni,
Sifuni, sifuni, nchi msikie.
Sifuni,
Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie.
Njoni,
Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
mpeni, Shangilie Bwana.
Amen.
Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Utukufu wote ni wako Bwana. Oh, oh.
Wote ni wako.
Utukufu wote ni wako Yesu.
Ni wako.
Bwana.
Wote ni wako.
Utukufu wote ni wako Yesu. Wewe
Utukufu wote ni wako.
Utukufu wote ni wako Bwana.
Ni wako. Utukufu wote ni wako.
Utukufu wote ni wako Yesu.
Ni wako.
Oh,
Wote ni wako.
utukufu wote ni wako Mwokozi. Bwana. Oh, oh.
Wote ni wako.
Utukufu wote ni wako Bwana.
Ni wako.
Oh, oh.
Wote ni wako.
Tunaona, namna, namna. Aha. Wewe Bwana, utukufu, heshima na adhama vyote ni vya kwako. Utukufu wote ni wako Bwana.
Ni wako. Utukufu wote ni wako.
Utukufu wote ni wa Yesu Kristo. Bwana.
Utukufu wote ni wako.
Utukufu wote ni wako Bwana Yesu. Wako Bwana.
Wote ni wako.
Bwana kanitoa chini Yesu.
Chini, kanipandisha juu, kanitoa juu mpaka kileleni.
Aha.
Oh, nimebarikiwa.
Kanitoa juu mpaka kileleni. Oh, nimebarikiwa.
Niwasikie tena. Bwana kanitoa chini,
Kanitoa chini, kanipandisha juu, kanitoa juu mpaka kileleni. Oh, nimebarikiwa.
Bwana kanitoa chini Yesu,
Kanitoa chini, kanipandisha juu, kanitoa juu mpaka kileleni. Oh, nimebarikiwa.
Bwana kanitoa chini.
Kanitoa chini, kanipandisha juu, kanitoa juu mpaka kileleni.
Oh,
Oh, nimebarikiwa.
iwa. Hallelujah. Hallelujah. Turn right. Alafu unanyanyua mikono yako juu namna hii, unafanya namna hii. Sijaona watu wakicheza. Natamani nione mikono namna hii. Hallelujah. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Oh, shangilia.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
Aha! Shangilia.
Shangilia,
Sifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana.
Nasema shangilia Yesu.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
Shangilia.
Shangilia,
Sifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana.
Oh, shangilia.
Shangilia,
Aha!
piga kelele kwa Bwana.
Shangilia.
Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
Oh, shangilia.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana.
Shangilia Yesu.
Shangilia,
Aha!
sifu Bwana wa mabwana.
Tunaenda kucheza. Oh, shangilia.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
Nasema shangilia wewe.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia,
Aha!
sifu Bwana wa mabwana.
Maana ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Bwana ametukuka Yesu. Bwana ametukuka.
ametukuka milele, ametukuka,
Yeye ametukuka.
ametukuka milele, ametukuka,
Bwana ametukuka Yesu.
ametukuka milele, ametukuka,
Bwana ametukuka.
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Yesu ametukuka leo. Bwana ametukuka. Tunaenda kucheza leo.
ametukuka milele, ametukuka.
1, 2, 3, ha! Yesu wetu ametukuka sana. Haleluya! Nisikie shangwe na vigelegele kwa Wakimchezea Yesu wao, hata kama uko kule nyuma, namna hiyo. Tena. Aha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ah. E Bwana, e Bwana, e Bwana,
Ee Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
kumbukumbu lako e Bwana,
Ee Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi.
kumbukumbu lako mataifa,
Mataifa yote msifu Bwana,
enyi watu wote,
enyi watu wote muhimidini.
mataifa yote,
Mataifa yote msifu Bwana,
enyi watu wote,
enyi watu wote muhimidini.
msifuni.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa vinanda na vinubi, msifuni kwa matari na kucheza.
Aha, aha, msifuni kila mwenye pumzi,
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
maana ametukuka leo.
Ametukuka milele, ametukuka,
Bwana ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Yesu ametukuka leo. Bwana ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
Bwana ametukuka leo.
ametukuka milele, ametukuka,
Tunaenda kucheza mbele za Yesu. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii.
ametukuka milele, ametukuka.
1 2, tunazunguka. Ha, tunasikia raha na amani kukaa mbele za Yesu. Haleluya. Alafu unaenda chini kidogo namna hii. Aha. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, shangilia. Haleluya. Wewe ni mwema Bwana, hakuna aliye kama wewe Yesu. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Haleluya, haleluya. Unaweza kuongeza makofi mbele za Yesu. Haleluya. Anastahili sifa na utukufu na heshima na adhama zote. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Tuseme haleluya. Haleluya. Unaweza ukanyanyua mikono yako juu na kusema haleluya kwa Yesu.
Wastahili Bwana, wewe Yesu wastahili, wastahili Bwana, wewe Yesu wastahili, unaponya Bwana, wainua Bwana, wainua, wainua, wainua Bwana, Rabakasa ya makari ya wewe Bwana, wainua Bwana, robo sakabari abashaya na rabasakaba.
Yes, Bwana. Peke yako tu Bwana.
Wewe peke yako Bwana unainua,
We just lift up your hand, Jesus.
wewe peke yako Yesu,
You are our Father.
wewe peke yako Bwana,
Hatuna Mungu aliye kama wewe Yesu.
wewe peke yako Yesu.
Wewe ndiye nguvu yetu Bwana. Wewe ndiye unayetuwezesha kukaa kwa salama. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Yesu. Tukulinganishe na nani upate kuwa sawa naye Yesu? Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu. Hayuko Mungu aliye kama wewe, Alfa na Omega, mwanzo tena ni mwisho. Wewe ulikuwepo Bwana, wewe upo Yesu, na wewe utakuja Bwana. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Tunalibariki jina lako Bwana. Wewe uliye mkuu Bwana, wewe uliye nguvu yetu, the Almighty God, the God of wonders, the God of miracles, Alpha and Omega.
Abasaya bakari abasa. Tunapokuita Bwana unaitika, tunapokuabudu Bwana unashuka. Rebosaya kabari abasa,
Jehovah is your name. Yahweh is your name. Jehovah is your name.
abasaya bakari abaya.
We are glorifying your name this morning.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
You are our Father. You are our God. No one we can compare with you, Jesus. You are our Lord. Hatuna Mungu mwingine. It's only you, Father. It's only you, Jesus, the Lord of wonders. We bless you, God. We glorify your name.
Oh, wankoroboko shakarabaka sangarabaka rabaka shangarabaka sangarabaka shangarabaka sangarabako.
There is no other God like you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you, God. You are omnipotent God.
Oh, bankarabaka shangarabako sangarabako shaka shakarabaka sanda dakasha.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Tunakushangilia mfalme wa wafalme, unastahili heshima, unastahili kuabudiwa, sifa na utukufu ni vyako.
Thank you, Holy Spirit.